Huu mguu nilipata ajali kwa gari nikiwa mkubwa, nilikuwa na miaka 16, ni msichana tu, nilikuwa naenda shule. Bahati mbaya sasa gari inakuja kwa barabara, tulikuwa wawili tumebebwa kwa pikipiki. Mimi nilikuwa nimetangulia mbele, yule wa nyuma alipigwa, yeye mwenzangu akakufa hapo, mimi ndio nikachoma kile kimsumari cha pikipiki, nikapeleka OC moja inaitwa nani Bugando Mwanza. Wakaenda wakatoa mfupa wa katikati, wakapima, kikabaki kidonda, ikabidi wakanipiga x-ray, wakasema hivi wanikate. Bahati nzuri yule daktari akasema hapana, hatuoni hitilafu yoyote ile, tumwache hivi tumwangalie jinsi utakavyoendelea.
Guys, welcome back to Mutembei TV Entertainment manze, and if you are new here, consider subscribing. Finya hiyo bell manze, turn on notification bell for amazing stories and entertainment manze. So leo nimeingia kwenye street na niko na story moja amazing. Sema A for amazing manze, niko na mama moja tu hapa amazing, ako ready kushare story yake, tuone venye tunaweza msaidia one to one. So guys, let's get to her manze, atuelezee story moja mbili kumhusu. So ma'am, hi.
Eh? Mambo.
Poa sana.
Uko poa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gio Boy.
Mimi naitwa Mwajuma Hamisi, ni mwenyeji wa Tabora, Tanzania.
Oh, umetokea Tanzania? Oh, mimi nimedhani wewe ni mkaaji hapa Kenya.
Hapana, nimekuja huku Kenya ili kujikizi na maisha yangu jinsi nilivyo. Na watoto wanane nimezaa, wawili wakafariki wakabaki sita. Kuna wawili, mmoja anasoma university huko sehemu za Arusha Moshi, Tanzania. Kuna mwingine yuko form 1 ni anasomea shule ya sekondari hapo nani Tabora, sehemu moja inaitwa Usoke.
So haya, acha nikukatize kiasi. Ulijipata jipataje kukuja upande wa na kutoka Tanzania mpaka Nairobi, Kenya?
Nilikuja huku kwa sababu kuna mama mmoja ni Mkenya, ni Mkamba, ameolewa na Mtanzania, ni mume wake anafanya kazi na idara ya maji hapa hapo Tabora, maeneo ya hapa tunapoishi. Sasa tulikuwa ni majirani, baba yangu naye alikuwa anafanya kazi, ni bwana mifugo. Sasa hivi amesha staafu kazi. Baada ya kustaafu kazi baba yangu akaaga dunia na mama yangu akaaga dunia, ndio tukabaki watoto. Katika tumbo letu tulizaliwa watoto 10, wakafariki wawili wa kike, tukabaki sita, vijana wanne na wasichana wanne. Wenzangu wengine wameolewa sehemu mbalimbali huko kwa Tanzania.
Oh, so uko na mandugu na dada wanane. Mlizaliwa mkiwa wa 10, wawili wakafariki, pole.
Asante, nimeshapoa.
So umeniambia uko na watoto nane, wawili wakafariki, ukabakia na wawili.
Nikabakia na sita.
Sita.
Wasichana wawili, vijana wanne.
So wasichana pamoja na huyu.
Pamoja na huyu mdogo.
Huyu ndio kitinda mimba.
Huyu ndio wa mwisho. Siwezi nikajua, Mwenyezi Mungu si unajua, labda niweza nikapata mtoto mwingine tena.
Oh, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Naweza nikakomea huyu kijana au nikaendelea kuzaa.
Sasa ni swali, babake mtoto yupo ana support ama?
Asapoti hata kidogo. Nilibebeshwa tu mimba huku Nairobi, jamaa akasepa akaniacha nina mimba hivyo, wala mawasiliano mimi na yeye hatuna tangu kipindi nina mimba mpaka nimemzaa mtoto akakua. Nilikuwa na namba yake, nilikuwa nikipigia wala haingii nini. Naona inawezekana labda amebadilisha mazingira ya kuishi.
Oh, so unataka kuniambia alikupa mimba afu akadisappear, akakataa.
Aya, akakataa akaondoka, akasema yaani aliniacha ya mimi, nikamwambia na mimba ya miezi 3 akakataa. Akahama na yale maeneo alikuwa anafanya kazi ya hii ya bodaboda kukimbiza. Kila nikienda pale alipokuwa wala simpati. Anawezekana labda amehamia maeneo mengine, huwezi ukajua kule alikohamia. Hata picha yake tu sina, kwa sababu hakunipa hata ile picha kusema hivi, hii picha angalau nitakuwa naonyesha mtoto wangu hivi, baba yako ni huyu. Hamna.
Na tangia ulipojifungua hajai support mtoto hata siku moja.
Hata kidogo hamna. Ni mimi tu mwenyewe najisaidia mimi mwenyewe. Nilipojifungulia huku, nijifungulia hapo nasi hospitali ya Kariobangi. Nilipojifungua nikaenda nyumbani. Nimekaa miaka 2 nyumbani mpaka mtoto wangu alipotembea, ndio nikaamua kurudi wapi huku, ili kusudi niwasaidie watoto wangu wanaosoma kule. Fare nilikuwa sina, na tuliachwa wazazi wetu yatima wote, tulifiwa baba na mama hatuna. Na upande wa baba hakuna shangazi wala mjomba hakuna, wote walishafariki.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Sasa So saa hii uko na watoto sita unaoshughulikia we mwenyewe, hakuna mtu anayekupa usaidizi?
Hakuna, ni mimi mwenyewe.
We mwenyewe wote, kuanzia mkubwa hadi huyu mdogo.
Hadi huyu mdogo mimi mwenyewe najishughulikia. Kwa mfano wananipigia simu nyumbani, wanaponipigia simu wananiambia tunataka fea, daftari, kalamu. Mimi mwenyewe naondoka naenda Tao Wakamba, naenda kutuma hiyo fea ili kusudi wajisaidie watoto wangu.
Oh, na huko ulikoacha hao wengine Tanzania wanaishi na nani?
Wanaishi na mama yangu mdogo yupo.
Oh, pole sana.
Mdogo. Nimeshapoa.
Sasa swali ni je, ni njia gani unaweza taka Wakenya wakusaidie na wale Wasamaria wema ambao wanakutazama huko nje?
Mimi nachoomba Wakenya, nachoomba wanisaidie kwa watoto wangu. Kwa mfano yule yuko sasa hivi university. Sasa hivi nadaiwa 50 ya hapa Kenya, sasa na milioni 1 ya huko Tanzania. Ndio maana nang'ang'ana kwa barabara nitafute ili kusudi nifanye nini? Nimtumie kijana, na huu mwezi wa 12 anatakiwa afanye mtihani ili kusudi hiyo pesa niwe nimeshamaliza, ajaze hizo fomu zake
Oh, before
ili kusudi aende chuo. Sisi tukifika university mwisho anaenda chuo kwenda kusomea job. Ndio hiyo nayo ng'ang'ana kwa barabara ili kusudi nimsaidie yule kijana, ili kusudi nikishamsaidia, ili kusudi na mimi nipumzike kuja kwa barabara. Akipata kazi yake atanisaidia mimi mama yake.
Mungu yupo atasaidia. Alafu kabla tujakuja kwenye video ulikuwa umeniambia unaweza taka kusaidiwa na ile nini baiskeli.
Mnaweza kunisaidia ile baskeli ya ile ya hivi ya miguu tatu ile ya kukimbia ile, inawezekana ikajisaidia katika labda wakati napokuwa kwa nyumba huku Nairobi, na beba mtoto wangu naweka, naenda kununua chochote kile kwa barabara, narudi kwa nyumba, na mimi niwe napata ahueni ya kutembea, nifananishe kama wenzangu wanavyotembea kwa miguu. Ninawatamani sana. Mimi kila siku natambaa na slippers. Mkininunulia hiyo nitafurahi sana.
Huku Nairobi unaishi mtaa gani?
Mimi naishi mtaa wa Huruma kwa masista wa Jamaika kwenye maeneo ya wanapochinjaga nyama za mbuzi, ndio naishi maeneo hayo.
Changamoto unazopitia kwenye hii kazi yako ni gani?
Changamoto ninayopitia kwa kazi yangu, kwa sababu hiyo fare ninavyokusanya, unaweza ukakusanya labda kwa mfano kwa mwezi labda unaweza ukapata labda ngiri 4 au ngiri 5. Sasa hiyo ukipata hiyo lazima unafanya hesabu ya mahitaji ya nyumbani na mtoto wangu huyu mdogo, na ingine natuma ushago ili kusudi kusaidia wale watoto wanaosoma shule na ambao waliokuwepo pale kwa mama yangu mdogo. Na mama yangu mdogo namsaidia kwa sababu kuna familia yangu pale wale wanaosoma shule za msingi.
So nikuulize, baba hao watoto wengine wenye wamesalia apart from huyu mwenye ako hapa yupo?
Wale wa Tanzania baba yao alifariki, bahati mbaya alifariki, aligongwa na lori, alikuwa anaendesha pikipiki akaweka hii difoni ya masikioni, wakampiga kwenye tairi akakufa. Wale watoto kweli, wale kijana mkubwa aliacha ni hayuko form 1. Huyu msichana naye alikuwa bado shule ya msingi, alikuwa anasoma darasa la 5. Alinikuta wote nilikuwa nimezaa naye hao watoto. Sasa bahati mbaya mwenzangu ndio ikawa hivyo.
Pole sana. Pole kwa hayo.
Haya, asante. Na nilikuwa naishi naye hapo kwa nyumba na mume wangu. Sasa ikawa hivyo na wazazi wangu walikuwa wameshafariki, ikabidi watoto wangu nibebe nipeleke kwa mama yangu mdogo, ndio anapoishi hao wengine.
Oh, pole pole sana. Kile kitu itakuwa sawa. Si ni hivyo? Unaweza taka hadi huyu mtoto akisoma.
Mtoto huyu inatakiwa Januari ya mwaka huu, yani ikifika Januari, saizi ana miaka 3.5, nimpeleke shule kijana.
So matamanio yako ni asomee hapa Kenya ama Tanzania?
Asomeni hapa Kenya kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, nakaa naye mimi mama yake, kwa sababu mama yangu yule naye amezeeka na anang'ang'ana na ile familia niliyomwachia kule.
Oh, pole, kile kitu itakuwa sawa. Kuna wasamaria mema wanao kuangalia, unaweza taka kuambia nini kwa mwisho mwisho tukimaliza?
Mimi nawaomba Wakenya aliyekuwa na chochote kila anisaidie. Kwa mfano daftari, nahangaika sana kwa mfano daftari watoto wangu. Ninapopata pesa ninatuma pesa ya daftari, kalamu, kiatu. Kwa sababu nikisema nguo kuna sare za kula huku kweli ni zipo, lakini hawataelewa kuwa anasomea ni sare ipi. Unaona? Ila kikubwa mimi ni daftari, kalamu. Akiwa nacho chochote kile cha kunisaidia, kiatu, soksi, ni hivyo.
Na nauli.
Na nauli na kunisaidia yule kijana yuko university, kwa sababu sasa hizi nadaiwa 50,000 ya hapa, sawa sana milioni 1 wapi ya huko kwetu, ya kwetu ya Tanzania.
Alafu naona mguu uko na shida. Ulizaliwa hivi ama?
Hapana, huu mguu nilipata ajali kwa gari nikiwa mkubwa, nilikuwa na miaka 16, ni msichana tu, nilikuwa naenda shule. Bahati mbaya sasa gari inakuja kwa barabara, tulikuwa wawili tumebebwa kwa pikipiki. Mimi nilikuwa nimetangulia mbele, yule wa nyuma alipigwa, yeye mwenzangu akakufa hapo, mimi ndio nikachoma kile kimsumari cha pikipiki, nikapeleka OC moja inaitwa nani Bugando Mwanza. Wakaenda wakatoa mfupa wa katikati, wakapima, kikabaki kidonda, ikabidi wakanipiga x-ray, wakasema hivi wanikate. Bahati nzuri yule daktari akasema hapana, hatuoni hitilafu yoyote ile, tumwache hivi tumwangalie jinsi utakavyoendelea mguu. Mguu wenyewe ukapona, nikaacha kukata ndio nikawa hivi. Huu mguu hapa nilishatolewa kabisa. Kwa hiyo natembelea hii haipo. Ila mwenzangu alikufa, ila mimi ndio nikanusurika. Nilikuwa na miaka 16, tunaenda shule asubuhi. Na shule yetu ilikuwa ni mbali, ilikuwa si karibu.
Pole sana.
Asante.
Oh, nilidhani ni kuzaliwa hivyo.
Hapana, unaona haya makovu makovu. Ningekuwa nimezaliwa hivi, singekuwa hivi. Hii kamguu kangekuwa kembamba, si ndio? Si unaonaga na wengine tumguu tunakuwa tudogo. Mimi ni ajali.
Ajali tu.
Unaona mpaka hapa. Ajali tu hii.
Pole.
Alafu kuna mguu, unaona huu mguu hapa. Hii vidonda tu hivi vyote. Hii unaona hii?
Oh, ni ajali yote.
Ni ajali yote.
Pole sana.
Asante.
Kila kitu itakuwa sawa.
Haya.
Tumeshukuru pia kuwa na wewe.
Haya.
Asante kwa muda wako.
Amen.
Najua kuna wasamaria mema wanaojionea hii video na watajitokeza kusaidia wa mom here. At least aweze kusaidia watoto wake sita. Amesema ni sita, si ndio? So sita wote wanasoma.
Wote wanasoma, wao wengine au wawili. Huyo kijana yuko university anasomea Moshi. Huyu msichana naye yuko form 1 anasomea Tabora. Huyo kijana mwingine anasoma darasa la 5, mwingine darasa la 3, huyo msichana naye anasoma darasa la 4. Unaona, na mdogo huyu hapa. Na wako kwa mama yangu mdogo. Mimi wazazi wote walishaga kufa, sina wazazi. Ila nilibaki na mama mdogo tu.
Oh, ndio mnayesaidiana naye sasa.
Ndio huyu anayenisaidia, yeye mama mdogo wako pale kwa mama yangu.
After bwanako amefariki, hakuna familia yenu, hakuna watu waliku, ama after umepata ajali, hakuna watu walikutenga kwa familia wakakuachia majukumu wakusaidie?
Mimi kipindi kile nilipopata ajali nilikuwa bado niko mdogo na wazazi wangu, nasoma shule ya msingi. Alipofariki mimi mume wangu, mama mkwe wangu alikuta ameshakufa na baba yangu mkwe alishaka kufa. Sasa hapo maufi zangu wameolewa sehemu mbalimbali. Sasa tunajua tena maisha ya mtu, huwezi kwenda kumng'ang'ania hivi nisaidie kwa sababu nimeacha watoto. Na kipindi alipofariki mume wangu, wale watoto walitenga baraza la wale ndugu wa mwanaume kwa wabebe wale watoto, watoto wakawakataa. Wakasema wakae upande wa nani? Wa mama yao, bado wadogo. Ndio akafanya hivyo. Ndio maana naishi nao mpaka sasa.
Pole sana.
Asante.
Na maisha ya Kenya ukikombea na ya Tanzania ni wapi kuzuri?
Kote ni pazuri kwa sababu huku kule kote ni maisha ni pazuri kwa sababu kule niko kulia huwezi ukasema hivi ni pabaya, hapana. Unaona? Huwezi ukasema ni pabaya. Kote tu ni pazuri. Kenya, Tanzania kote ni pazuri. Kwa sababu na kule nikienda kwa mtu nikiomba msaada anafanya nini?
Anakusaidia.
Ananisaidia. Ndio hivyo. Sasa kiasi cha pesa ninayopata, siwezi nikasema sijui pesa mingi, ninayopata.
Sasa
Unaweza ukapiga hesabu. Tayari simu unapigiwa unaambiwa hivi na hivi. Tunajua tena ukiacha kwa mama mdogo lazima na wewe unyenyekee ili kusudi watoto wako sio wanakaa pale. Na ukifanya hivi unasema chukua basi watoto wako, sina mama yako alishaga kufa, lakini ukimpeleka vizuri anapotaka mzazi, watoto wako watakutunza vizuri.
Sawa sawa. Shukrani. Nashukuru kwa muda wako.
Haya.
Na Mungu ako mbele atakusaidia kujalie, si ndivyo?
Sawa.
So guys, if uko hapo hivyo na unaweza manage kusaidia our mom, tutaweka namba yake ya M-Pesa hapa hivi chini na unaweza mtumia anything kidogo tu, si kidogo kina nini inakubalika.
Sasa mimi sina namba ya hiyo ya nani ya Safaricom.
Oh, ya Safaricom. Na tunaweza kurejestia.
Utanirejestia wewe? Sawa. Sasa ataipataje hiyo? Hiyo
Naweza ndakuletea tu hapa hapa.
Oh, sawa.
Usijebeba ID.
Haya, sawa.
Tumeshukuru. So guys, hivi unaweza saidia, tutaweka namba ya wamama hapa hivi na mnaweza msaidia ili aweze kufanikiwa na aweze kuliza watoi wake wenye unasikia wako Tanzania.
Kabla ya kupigia hata maombi, si tunipigie maombi bana.
Oh.
Baraka ni nzuri ya barabarani.
Oh. So unataka kutuombea?
Ah, mimi ni Muislamu.
Oh.
Eh.
Mimi ni Mkristo.
Ah, omba tu, yote ni dini. Mimi usinione saa hizi unaweza nikaingia hata kwa kanisa. Unajua tena Uislamu hapo kona. Na nilikuwa naenda. Sasa unajua tena kaona ni sasa ikifika muda tunaweza nikaswali kwa nyumba hivyo. Sasa nimekuwa kama nimehasihasi kupitia zile shida nilizokuwa nazo ndani ya moyoni mwangu.
Sasa
Lakini nikienda nyumbani ninakuwa mambo hivi.
Sawa, wacha basi tukuwe na maombi kidogo, si hivyo?
Haya, Eh, maombi kidogo.
So Usikate. So tuniombe na Kiswahili ama Kizungu?
Ah, hata Kizungu tu ni sawa. Mimi kubwa nifumbe macho sawa, ni sawa tu. Mimi sijui Kizungu.
Sawa sawa, wacha nitumie Kiswahili ama nichanganye.
Ah, wewe changanya.
So watazamaji, tunaweza omba kiasi, mfunge macho mliko, tuombe kiasi, tuombee our mom ili njia zake zifunguke, si ndivyo? So Baba yetu aliye mbinguni, tunakuja mbele zako mchana wa leo Baba, tunasema ni asanti kwa uhai Baba, na tunasema ni asanti kwa uzima wa afya Baba. Mbele yangu Baba nina my mama ambaye ametoka Tanzania Baba, na shida zake Baba umezisikia Baba, ambazo ameweza kuzitaja hapa Baba. Baba, najua ya kwamba ukiwa uko mbinguni Baba, ya kwamba huwa unajibu maombi Baba. Baba, ninacho tu kiomba Baba, niweze kusikiza maombi ya our mom Baba, na ukaweza ukamtimizia mahitaji yake Baba. Baba, mfungulie njia zake na mahitaji yake yote Baba, ukaweza ukayakidhi, na ukifanya hivyo sifa na shukurani zote zitakurudia Baba. Baba, waangalie watoto wake kila mara ambapo walipo Baba, hata wakiwa uko Tanzania ukaweza ukawa protect Baba, na ukaweza ukawalinda Baba. Baba, wafungulie njia zao zikawa kunawiri Baba, ili wakaweza kusaidia mama yao Baba ambaye amestruggle sana Baba, ili kuwakidhia maisha yao Baba. Na ukifanya hivyo Baba, sifa na shukrani zitakurudia Baba. Baba, hata kwa mtoto wake huyu mdogo anaye grow Baba, naomba ukaweze ukamfungulia njia zake Baba, mbariki, wacha baraka zako zitokako juu mbinguni Baba zikamnyeshea kama mvua Baba, na in future akaja kuwa mtu mkubwa Baba na mtu mwenye kutajika Baba. Na ukifanya hivyo sifa na shukrani zitakurudia Baba. Tunaomba hayo machache Baba, tukiamini ya kwamba umesikia maombi yetu na kila kitu ambayo tumesema Baba utaweza kututimizia katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini, amina. Salama.
Haya, sawa.
So guys, thank you manze, make sure you subscribe for our next video guys. Sawa.